Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri 9 za Yesu Kristo katika Injili ya Marko sura ya 14. Injili ya Marko sura ya 14 ina mistari 72. Katika mistari 72 hiyo kuna siri 9 tu ambazo Yesu Kristo aliziachilia katika neno lake ili zipate kutufanya sisi tuweze kujifunza na kujua jinsi alivyoficha mafumbo ya ufalme wake katika Injili zake takatifu. Tutaanza na siri ya kwanza. Waandishi na Mafarisayo wapanga kumua Yesu. Marko 14 mstari wa kwanza hadi wa pili. Baada ya siku mbili ilikuwa sikukuu ya Pasaka na mikate isiyochachwa. Wakuu wa makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa hila, kwa maana walisema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Kuna siri gani tunajifunza hapa katika mistari hii? Sikukuu ya Pasaka, kama nitakurejesha kwenye Agano la Kale, sikukuu ya Pasaka kama desturi ya Wayahudi ilikuwa inafanyika mwezi wa kwanza tarehe ya 14 na 15. Alichokuwa amepanga Yesu Kristo ni kitu kimoja tu, ili kiwe wazi kwetu na kwako pia. Yesu aliukomboa ulimwengu mwezi wa kwanza kabisa, mwanzoni mwa mwaka. Ndiyo maana ya kuwekwa sikukuu ya Pasaka, lengo watu wajue wanaosoma Biblia vizuri, kwa sababu hii Pasaka ilikuwa desturi na ilikuwa ni agano la Mungu na wana wa Israeli, na iliendelea kufanyika katika majira hayo hayo. Kwa hiyo siri ambayo alipanga Yesu Kristo ije iachiliwe katika wakati tulionao, ili ifahamike kabisa ukweli na uwazi. Yesu Kristo alimaliza yote mwezi wa kwanza wa mwaka kabisa, mwanzoni mapema, kwa sababu majira ya Pasaka ndio desturi ya Wayahudi ilikuwa inafanyika mwezi wa kwanza siku ya 14 na 15. Sasa kwa nini basi majira mpaka yamepishana mpaka sasa hivi? Ujue kuna kitu kimoja nataka nikukumbushe. Majira haya tulionayo ni ya Ibilisi Shetani, ambayo yaliasisiwa kutoka kuzimu ili kupindua haki ya Mungu na ufahamu, ili watu waingizwe gizani, kwa sababu majira yalifinywangwa finywangwa kinafiki, kwa sababu Mungu mwenyewe kama jinsi alivyojifunua majira aliyanena kwa kinywa cha nabii Danieli kwamba yataadhimiwa kubadilishwa na huyo mpinga Kristo Shetani mwenyewe kutoka kuzimu, na ndiyo majira yaliyofinywangwa finyangwa. Ndiyo maana utaona sasa hivi Jumamosi ni siku ya kwanza ya juma kwa majira ya Shetani, na Ijumaa ni siku ya saba ya juma kwa Shetani, na Jumapili ni siku ya pili ya juma kwa Shetani. Lakini kwa Mungu Ijumaa ni siku ya sita na Jumamosi ni siku ya saba, na Jumapili ambayo leo hii inaitwa Sunday kwa Kiingereza ni siku ya kwanza ya juma kwa Mungu, na iko wazi kwenye Biblia, haijachakachuliwa, kwa sababu hata kufufuka kwake Yesu Kristo, ukienda kitabu cha Mathayo sura ya 28 imeweka wazi alifufuka Yesu Kristo siku ya kwanza ya juma. Ndiyo maana tunaposema kwamba haya majira yalifinywa finywa, ndiyo maana unaona kuna miezi ina siku 28, mwaka mwingine kuna 29. Ni Ibilisi Shetani kwa ajili ya kuwafinya wana wa ufalme wawe gizani. Ukumbuke kwa Mungu miezi yote iko flatlet. Maana yake ina siku 30 kabisa. Hakuna cha mwezi wa 24 mara 30 mara ngapi 31. Miezi yote ina siku 30. Kama jinsi Mungu alivyopanga majira yake. Majira yake ni kamili kabisa, ni kamili. Hayo tunayoyaona, tunayoyashuhudia, tunayoitumia hii kalenda ni ya Shetani. Kupakwa mafuta kwa Yesu na mwanamke. Kupakwa mafuta kwa Yesu na mwanamke. Marko 14 mstari wa 3 hadi wa 9.
Naye alipokuwa Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Na huyu aliyechukizwa ni Yuda mwenyewe aliyemsaliti Yesu. Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Aliyekuwa wa kwanza kunung'unika ndiye Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu. Akawa anasema maneno haya machafu mbele ya mfalme Yesu Kristo wakati alikuwa anawalisha vyakula mikate. Tuone Yesu alisemaje baada ya hapo. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnatabishana? Amenitendea kazi njema, maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Amini nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilolitenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake. Hata sasa hili alilokuwa analisema Yesu Kristo, ndiyo maana tunashuhudia mwanamke huyu aliongea neno likaishi, mpaka sasa linaishi. Ndiyo maana hata sasa ninakushuhudia mafuta ya huyu mwanamke, kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye neno alilitamka, litakuwa ushuhuda la huyu mwanamke kufanya ujasiri wa kununua manukato safi kwenda kumpaka Yesu Kristo ili kumwandaa kwa maziko. Kuna nini pale kimejificha hapa nyuma ya pazia ya mafuta haya? Yesu Kristo alichokuwa anakimaanisha, Yesu, huu mwili uliumbwa kamili kabisa na una manukato yake safi. Manukato yote tunayoyatumia sisi wanadamu haya, maana yake ni ishara ya kuandaliwa sisi manukato ya vifo vyetu. Mungu alituumba kwa sura yake na akatupa harufu nzuri. Pengine tunajiona kama tunanuka, lakini harufu hii ni harufu ya Mungu mwenyewe aliyetupulizia pumzi. Maana yake tunapoweka manukato ziada ya manukato mengine ambayo Mungu aliyaweka kama madini fulani, maana yake hayo manukato tunayopenda kuyapaka kwenye mwili yetu, siri yake maana yake tunajipaka kwa ajili ya maziko ya miili yetu, na wala si kwamba tunafanya tuwe bora kupita miili yetu ya asili ambayo Mungu mwenyewe alituumba akatutengenezea namna jinsi inavyotaka tuwe. Siri ya tatu, Yuda msaliti awaendea wakuu wa makuhani kwenda kumsaliti. Marko 14 mstari wa 10 hadi 11. Yuda Iskarioti, yule mmoja kati ya wale thenashara, akaenda zake kwa wakuu wa makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia walifurahi, wakaahidi kumpa fedha. Akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa. Yuda huyu alikuwa ni mmojawapo ya wanafunzi wa Yesu Kristo na alikuwa ni mteule, na bado huyu mwanafunzi ndiye mwanafunzi aliyepata kibali mbele ya wanafunzi wote kutunza fedha, kama hujui hii siri. Lakini pamoja na tamaa hii, bado alikuwa ni amevaa picha ya shetani kati ya wanafunzi wale 12 ambao Yesu Kristo aliwatawala ili wapate kutawala naye iwapo watamstahimili, watavumilia matatizo na mateso mpaka mwisho. Lakini Yuda tunaona mateso hakuyavumilia hata Yesu kabla ya kufa, amekufa kabla, kuonyesha kwamba Yuda alikuwa ni mwanafunzi mfu na alikuwa ameshakufa toka mwanzo kwa sababu ya maneno yake yenye jeuri yasiyokuwa na utii mbele za Mungu. Kwa hiyo tunafundishwa hapa hata sisi tusiige matendo mabaya machafu mbele za Mungu. Tutawahi kufa kwa sababu ya huyu Yuda. Anaonyesha jinsi alivyoshindwa kutii sauti ya baba yake Yesu Kristo aliyekuwa amemteua kama kutawala pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Akaanza kufanya jeuri mbele zake, lakini amejitundika kitanzi kwa maneno yake machafu. Kumbuke kuna neno la uzima na neno la mauti, na maneno yote asili yake ni Yesu. Ndiyo maana aliyasema Yesu haya maneno kwamba mmoja wenu atanisaliti na ole wake.
Amsalitie mwana wa Adamu. Ni afadhali asingezaliwa. Siri ya nne, Yesu kula Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Marko 14 mstari wa 12 hadi wa 25 inaeleza wazi. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo tuende tukaile tukakuandalie uile Pasaka? Hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake walimwambia, ni wapi utakapo tuende tukakuandalie uile Pasaka? Wanamuuliza Yesu Kristo, kuna siri gani Yesu kula Pasaka pamoja na wanafunzi wake? Fumbo linabaki pale pale. Siri aliyoipanga Yesu Kristo wakati anakula Pasaka na wanafunzi wake, na yeye alikuwa ni Pasaka. Maana yake alionyesha namna jinsi atakavyoenda kutuokoa. Ukumbuke kama wewe ni msomaji mzuri, asili ya Pasaka imetokana na neno la Kiingereza ambalo ni Passover, ambalo ni kutoka utumwani wana wa Israeli. Mungu mwenyewe alivyojidhihirisha mara ya kwanza usiku wa manane na kuambia, mchinjeni mwana kondoo, mle usiku huo huo, na kwenye miimo mpake damu yake, na ile damu itawaokoa nyie, maana naenda kuwapiga wana wa Israeli wote wazaliwa wa kwanza. Na ile damu waliochinja, yule kondoo waliomchinja wa Israeli kule Misri alikuwa ni Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, na ile damu walioipaka kwenye miimo kuonyesha ishara ya ukombozi kwenye miimo ya milango ya Waisraeli ilikuwa ni damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo fumbo lilikuwa limefichwa hapa, maana yake Yesu Kristo aliila Pasaka kutimiza yote, kwa sababu alikuwa anajua na yeye alikuwa ni Mungu. Na hata hivyo kipindi kile Waisraeli wanakula ule mwanakondoo usiku haraka haraka, walimla katika ulimwengu wa roho, na Mungu mwenyewe anamla kwa sababu walikuwa anatawala pamoja na Mungu, na Mungu alikuwa ndani ya roho zao. Kwa hiyo Yesu Kristo pia alikuja akalithibitisha hili kwa vitendo, na akaenda akaifanya Pasaka iliyo bora ni ya kudumu, yani msalaba ule, mateso yale yaliashiria yule mwanakondoo, na ndiye alikuwa yeye Yesu Kristo mwili wake. Fumbo lilikuwa fumbo gumu na lilikuwa gumu kulielewa, hata Waisraeli wenyewe hawakulielewa, pamoja na kwamba walishiriki Pasaka kila mwaka bila kujua kwamba walikuwa wanamashiria Yesu Kristo kuja kuiokoa dunia hii kwa damu yake, na yeye alikuwa ni Pasaka. Ndiyo maana alichinjwa msalabani mimi na wewe tupate kuokolewa. Siri ya tano, utabiri wa Yesu kuwa Petro atakuja kumkana Yesu mbele ya watesaji. Marko 14 mstari wa 26 hadi 31 iko wazi. Yesu alinena, kwa sababu Yesu alikuwa ni neno, kwamba wewe utakuja kunikana. Petro akasema, mimi hata iweje siwezi nikakukana. Watakukana wengine, mimi siwezi. Ukumbuke neno linaishi. Alimkana, lakini kwa sababu lile neno lililotangulia kwa Petro ni la kusema sitakukana kamwe. Alimkana kwa sababu shetani alikuja akaforce kubadilisha neno lile ikafeli. Petro alimkana si yeye, bali aliyekuwa amemwingia ndani yake, na ndiye shetani, ibilisi shetani alimuingia katika ulimwengu wa roho. Lakini kwa sababu neno lililotangulia la Yesu utanikana, Petro naye akasema kwamba sitakukana kamwe. Yale maneno yalibishana, na mwisho wa siku lile neno la Petro, kwa sababu alisema mwenyewe, akashinda Petro mwenyewe. Ukumbuke neno hili lina siri kubwa sana. Neno lako utakalolitamka we mwenyewe ndio linalokupa ushindi, hata kama yatapita maneno mengine ambayo yanakwamisha lile neno lililolitamka. Ujue Mungu ni neno, na ndivyo inavyofanyika katika ulimwengu wa roho, pengine hujui. Kwa hiyo hapa unabii wa Yesu umetimia, kwa sababu alikuwa neno na lilisema neno, na anautabiri unabii huu kwamba atamkana, na kweli ulienda kutimia. Tutaenda kuona mbeleni huko, umekaa wazi sana. Siri ya sita, mkesha wa maombi ya Yesu katika bustani ya Gethsemane. Marko 14 mstari wa 32 hadi 42. Kuna nini kilikuwa kimefichwa katika maombi ya mkesha wa Yesu Kristo katika bustani ya Gethsemane? Kumbuka jambo moja nataka nikukumbushe, mwana mtumishi wa Mungu na mwana wa Mungu.
Bustani ya kwanza kabisa wana wa Mungu kuleta laana ulimwenguni ilikuwa ni bustani ya Edeni. Lakini katika ukombozi pia bustani ya pili kuja kuokoa ulimwengu ilikuwa bustani ya Gethsemane, kwa sababu hapa umefanyika mkesha mkali, na hapa mazingira haya ndiyo Yuda alikuja usiku wa manane akambusu na kumbusu huyu mfalme ambaye alikuwa anaenda kuikomboa bustani iliyolaaniwa, akairejesha katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo bustani zote uzionazo katika ulimwengu huu sasa hivi ziko chini ya Yesu, kwa sababu alipiga maombi ya mkesha mazito mpaka damu ikamtoka. Na hii mission ndio aliikamilisha hapa. Baadaye akasema twendeni, msaliti anakuja. Nitakusomea mstari michache. Kaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa mpumuzike, yatosha, saa imekuja. Tazama mwana wa Adamu anatua mikononi mwa wenye dhambi. Ondokeni twende zetu, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Maana yake hapa tulikuwa tunakombolewa katika bustani yetu ile ile iliyoleta laana, ambayo ni bustani ya Edeni, ambayo imekuwa maarufu sana. Lakini bustani ya Gethsemane haijawa maarufu sana kwa sababu iko katika ulimwengu wa roho, na aliifanyia silisili sana Yesu Kristo akutangaza, kwa sababu ilikuwa ni siri yake na Mungu. Kuna wakati mafumbo Mungu anayaficha kwa ajili ya utukufu wake, lakini ndicho kilichokuwa kinamaanisha maombi kuwepo katika bustani ya Gethsemane. Ilikuwa ni ukombozi wa vitu vingi pale, vyote vilikombolewa, hata bustani pia ilikombolewa ile ya Eden ikarejeshwa na Yesu Kristo, mfalme wa mbingu na dunia. Siri ya saba, Yesu kusalitiwa na kukamatwa kwake tayari kwa ajili ya ukombozi wa dhambi zangu. Marko 14 mstari wa 43 hadi 52. Basi alipokuwa katika kusema, mara Yuda alifika, mmoja wa wale thenashara pamoja naye. Mkutano wanapanga marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi na wazee. Na yule anayemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye, mkamateni mkamchukue salama. Nini tunafundishwa hapa? Yuda wakati anamsaliti Yesu akumsaliti kwa roho razi kabisa kwamba apigwe. Ndiyo maana anasema kwamba mkamchukue salama. Yeye alichomaanisha ni pesa, pesa chenji. Tunafundishwa nini usaliti wa Yuda jamani hapa? Pengine mimi na wewe tumemsaliti Yesu mara nyingi sana kwa kitu kidogo sana. Pengine hatukuzamiria Yesu apate masimango na mateso, lakini yakampata kwa sababu neno dogo lilo hilo linaweza likasababisha mauaji. Chembe chembe ndogo sana inaweza ikaangusha mlima. Imani ndogo sana inaweza ikaharibu vitu, na Yesu mwenyewe alisema. Hapa tunafundishwa tusifanye injili kwa mazoea, tusifanye usaliti kwa mazoea, tusiongee maneno kwa mazoea, tusifanye neno lolote la mzaha, kwa maana neno lina nguvu hata kama liwe punje namna gani. Neno la Yuda la usaliti hapa, pamoja ya kutaka Yesu asulubiwa, akasema mkamtunze salama, lakini ilifanyika. Kwa hiyo hiki pia tunafundishwa sisi, mimi na wewe, tuwe makini sana tunapoamua kuufuata ufalme wa Mungu. Tusiwe tayari kushuhudia kitu chochote kibaya kichafu, kwa maana ya kwamba tunaleta maneno ya mzaha. Maneno ya mzaha ni mabaya kwa sababu tumepewa vinywa hivi, ni vinywa vya Mungu, na neno hili ni Mungu. Liwe baya liwe zuri, ni la kuchunga ili tusije tukasababisha kuukosa ufalme wa Mungu, kama huyu mtu aliyefanya kwa mazoea akaukosa ufalme wa Mungu, maana alikufa kabla ya kumaliza mission ya Yesu Kristo. Na ukweli uko pale pale, mwanafunzi aliyeziba pengo la huyu Yuda ni Matiasi katika Matendo ya Mitume. Biblia iko wazi. Siri ya 8, Yesu akiwa katika baraza la wazee na makuhani. Marko 14 mstari wa 53 hadi 65. Nao wakamchukua Yesu kwa kuhani mkuu, wakamkusanyikia wote wakuu wa makuhani na wazee na waandishi. Naye Petro akamfuata kwa mbali hata ndani katika behewa ya kuhani mkuu, akawa ameketi pamoja na watumishi Anakota moto mwangani. Basi wakuu wa makuhani wa baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumuua, wasiuone. Hapa tunafundishwa nini? Yesu amepelekwa mbele ya baraza la makuhani ambao walikuwa wanajiita watumishi wa Mungu waliochaguliwa na Mungu kwa kukalia viti vya Musa, lakini watu wanawapeleka kuzimu. Wanatafuta hapa namna ya kumwangamiza Yesu, neno wakakosa la ushahidi. Bado tunaona Petro alinyemelea kufuatilia Yesu anaenda kukifanyiwa kitu gani. Alionekana Petro tu mbele ya tukio. Hapa wanafunzi wengine wote wa Yesu 10 pekee hawakuwepo, isipokuwa Petro ndo aliambatana. Ndiyo maana Petro unapomuona anapewa funguo, alipewa kwa halali kabisa, sio kwa kupendelewa, kwa sababu alionyesha juhudi kumtafuta Mungu pamoja na madhaifu yake. Je, wewe umeonyesha juhudi ya kumtafuta Mungu pamoja na madhaifu yako? Tunafundishwa na Petro, neno liko wazi, hata sisi tukaze mwendo, Mungu anamsamaha. Tuangukapo tutainuka na tutafanya zaidi ya pale. Na hata mti ukikatwa unaweza ukachipuka na ukawa na matawi mengi sana. Hata sisi tunashauriwa tuwe hivyo kama Petro pamoja na madhaifu yetu, lakini tukipenda kumzidi Petro tunaruhusiwa, kwa sababu Yesu anatawala pamoja nasi katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana tunatakiwa tutende bora zaidi ya wanafunzi wale katika ulimwengu wa roho, tukitii, kwa sababu tuna msingi wa kuanzia tofauti na wenzetu. Wakati wanatengeneza hili agano, wenyewe ndo walikuwa creator, lakini sisi tumekuwa ni copy na kupesti. Kwa hiyo lazima tuwe bora zaidi katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi. Yesu Kristo anatushauri, kwa maana sisi tumekuta misingi imewekwa, inatakiwa tung'arishe zaidi nyumba ya Mungu iwe imeremete katika ulimwengu wa roho na kuwavutia wengi waje kukaa katika uvuli wa ufalme wake. Siri ya tisa, unabii wa Yesu kutimia, Petro kumkana Yesu. Marko 14 mstari wa 66 hadi 72. Na Petro alikuwa chini ya behewa, akaja mmoja wa vijakazi wa kuhani mkuu, akamwona Petro akiota moto, akamkazia macho, akasema, wewe nao ulikuwapo pamoja na yule Mnazareti Yesu. Akakana akasema, sijui wala sisikii unayoyasema wewe. Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika. Petro, unabii umetimia sasa. Akawika. Na yule kijakazi akamwona tena, akaanza tena kuambia waliosimama pale, huyu ni mmoja wao. Unaona? Akakana tena kitambo kidogo tena, wale waliosimama pale wakamwambia Petro, hakika u mmoja wao, kwa sababu u Mgalilaya wewe. Akaanza kulaani na kuapiza, simjui mtu huyu mnayemnena. Na mara jogoo akawika mara ya pili. Petro akalikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu kabla ya kuwika jogoo mara mbili, utanikana mara tatu. Na alipolifikiri akalia sana. Nini tunafundishwa hapa? Kumkana kwa Petro Yesu mwenyewe aliyekaa naye na huku bado alisema sitakukana. Tunafundishwa sisi tuwe majasiri pamoja na changamoto tunazopitia katika ulimwengu wenye shida na tabu nyingi. Yesu tumng'ang'anie kama kubeli, tusimuache kama Petro. Huyu alimkana ndio, lakini kumkana kwake alimkana tu katika kinywa, ila bado roho haikumkana, kwa sababu roho ilibaki kwa Yesu. Alimkana kwa ajili ya kuona matukio yote, ili kusudi asije akauliwa na yeye, halafu wa kutoa ushuhuda asiwepo. Ndiyo hofu iliyokuwepo kwa Petro, lakini bado katika roho yake hakumkana Yesu Kristo, maana alimpenda kwa dhati. Ukiangalia Petro ndio mwanafunzi pekee aliyekata mtu sikio kwa ajili ya kumlinda mfalme wa mbingu na nchi. Petro ndio pekee aliyetoa chombo kwa ajili ya kuwavua watu, akawa wanasafiri kwenda ng'ambo kutumia mtumbwi wa Petro. Petro ndio pekee aliyethubutu kutembea juu ya bahari kuonyesha kwamba Yesu Kristo alimpenda. Petro ndio pekee aliyejibu swali mapema kabla ya wanafunzi wengine wanawazawaza, alipouliza Yesu Kristo, mimi watu wananiita nani? Yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Petro ndiye pekee aliyesema sisi tumeacha mashamba tutapata nini? Petro ndio pekee mwanafunzi wa kwanza kuitwa na Yesu, lakini Petro Pamoja na madhaifu yote, tunaambiwa kumtafuta Mungu madhaifu hayawezi kukosekana, lakini bado tunatakiwa tukaze mwendo na tuwe na toba kila wakati, tujute na kujutia madhaifu yetu pale tunapoanguka, tunyanyuke na kuendelea na safari ya ukombozi ili tupate kutawala pamoja na Yesu Kristo. Ndicho kilicholengwa tukijue na kukiishi leo katika hapa siri hii ya 9, unabii wa Yesu kutimia, Petro kumkana Yesu Kristo. Mimi na wewe tupate kukaa katika uwepo wake, hata tukianguka tunyanyuke tena na kuendelea safari. Swali, wewe umemkana mara ngapi Yesu Kristo na ulichukua hatua gani baada ya kumkana Yesu Kristo? Anakuambia rudi kwake, tubu na endelea na safari. Wewe ni mwana wa Mungu. Yesu anakuhitaji ili apate kutawala pamoja nawe. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.